Bana, mtazamaji wa Nish TV, karibu tena wakati mwingine tunakutana mahali hapa. Sasa leo tumekutana na mtu ambaye ni mtu OG, mtu makini sana. Ukisikia wale madesigner wale watu wa kuvalisha watu wanakuwa na mionekano fulani hivi. Sasa leo tumekutana naye uso kwa uso. Unaweza kumuona alivyopiga ameulamba. Yaani mtu mwenyewe kapendeza, amejidesign kwanza mwenyewe. Unaweza amedesign kwa yuko tayari kuweza kudesign. Bana brother, kwa anaye kutazama, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Wekisha Designs, ni mbunifu wa mavazi. Nahisi kwenye gospel ukiuliza Wekisha Designs wengi wananijua.
Kwa kwenye gospel wengi wanakufahamu.
Wengi, yani kazi nyingi asilimia kubwa nazifanya mimi.
Kwa mimi nikimtaja kama Zoravo, nikamtaja kama Joel Lwaga, nani, wote umesha kuvaa kwako.
Live recording zao zote nazifanya mimi. Yeah. Ukiona wamevaa, waitikaji wao wamevaa, sijui ile Beyond ya Bella nimefanya mimi, Zoravo nimefanya mimi, Joel Lwaga, zote Kavishe, zote nahisi.
Zote umefanya.
Angel Magoti. Ukiona wamevaa wamependeza kwenye stage na waitikaji wao, mimi ndo nimewashonea.
Wewe ndo uko behind unafanya designing, wanavaa wanapendeza. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa natamani kujua wewe inakuchukua kwa muda gani kuweza kudesign kitu mpaka unaona kimependeza na mtu akisimama on the stage hadi akipigwa picha unaona kwamba yes, amependeza.
Wewe inakuchukua muda gani kuandaa maswali ya kumhoji mtu? Kwa sababu ni kipaji chako nahisi inaenda automatically. Kwa hata mimi unavyoniona, kwa sababu ni kipaji changu, nikimwangalia mtu hata wewe nishajua rangi gani ukivaa unapendeza. Kwa sababu ni kipaji changu mimi hainichukui muda.
Kwa muonekano huu nikivaa nini napendeza?
Ukivaa nguo ambazo na shout unapendeza kwa sababu mwili wako ni mwembamba. Kwa mtu mwembamba anavaa nguo ambazo na shout, mtu mnene anatakiwa avae nguo ambazo zimepoa. Umenielewa? Nguo zinazo shout kuna rangi, kuna nyeupe, umenielewa? Wewe ukivaa dark blue kama hii umepoa.
Poa kabisa.
Umepoa.
Mtazamaji, nimepoa.
Hautaki kupoa. Hautaki kupoa, unatakiwa amke. Umenielewa point yangu?
Nimekuelewa.
Yeah.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwa hiyo so far wasanii wengi wa gospel wamepita mikononi mwako. Na vipi kuhusu waimbaji wa nyimbo za kidunia, na maanisha Bongo Flava? Wao pia na wao wamepita mikononi mwako, umeweza kuwavisha.
Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nimeamua kwenye madhabahu nifanye hichi ambacho nakifanya sasa hivi. Kwa hiyo watu wa secular wengi sana ni hawanitafuti sana kwa sababu wanajua upande ambao nimeengage nao, lakini wengi wakipenda kazi zangu waga wananitafuta tena, I deserve payment. Kwa hiyo nikiwekea bajeti yangu kidogo, wengine wanakimbia kwa sababu wanapenda tutafanya ili tukutangaze. Ila mimi upande wangu mimi sana ni huko kwenye gospel.
Nimefurahi sana. Hatutamani sana kusikia hata kuhusu habari za viwango na nini, kwa sababu tunajua mtu akitamani kujua vitu kama hivyo lazima akufuate inbox ya Jenge, si ndio? Lakini mtumishi wa Mungu, mimi nilikuwa natamani kujua ni changamoto gani unakutana nazo wakati wa kudesign nguo za kuwavalisha, kwa sababu watu wako na size tofauti, kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba. Wewe unapata changamoto gani kwenye kuwavalisha?
Wanasema ukishavulia lazima uyaoge. Kabla sijaanza kufanya hii biashara niliziangalia hizi changamoto kwamba nitakutana na watu wakubwa wanene, na mpaka sasa hivi naitwa designer. Naomba uingie Instagram andika Wekisha Designs utaona kazi zangu. Mpaka sasa hivi naitwa designer. It means that nishakaa chini, nishajua jinsi ya kusolve zile changamoto. Kwa hiyo sasa hivi changamoto ambayo nitakutana nayo ni kutaja product yangu na uzaji mtu asifike bei. Ndio naangalia hiyo, ndio changamoto ambayo nasema, lakini issue za kudesign sasa hivi sio changamoto tena.
Sio changamoto tena,
Hata aje mtu aina gani utamshonea tu nguo.
unamshonea na inamfiti kweli kweli. Okay, mimi kingine nitamani nijue. Let's say kwa mfano mimi leo umedesignia nguo, alafu kesho nimekwambia bana, nimeona kwamba sio hii sitaki tena. Alafu wewe ushaitengeneza, let's say nilikuwa sijakulipa. Wewe una take risk gani kwenye kitu, kwenye action kama hiyo? Je, unaweza ukachukua hatua au unaiweka, akija mtu mwenye umbo na size kama yako utamvalisha inakuwaje?
Mara nyingi inakuwaga hivi, kuna stylish, kuna designer. Stylish hata wewe unaweza kuwa stylish mpaka nyumbani umesema nivae shirt draft na ili koti, tayari wewe ni stylish. Stylish anatafutaga kitu ambacho kishatengenezwa anavaa. You get the point? Mimi ukija ofisini kwangu na idea yako, nitafanya idea yako na usinilaumu. Ila ukinipa uwanja wa kudesignia outfit, sawa? Hamna mtu shie kudesign nguo akazingua. Si unanielewa? Kwa sababu wengi ambao wanakuja ofisini kwangu wanakuwa wameniamini wengi. Wengi hata waimbaji wa gospel wanatuambia tuonyeshe idea zako. Kuona kaa chini na wachorea michoro wanapenda wengi. Lakini ukija na idea yako nikisha wengi sasa ambao wamekuja na idea nikiwashonea naambia ndio umechagua hichi. Sawa, lakini nilivyokuona mwanzoni ulikuwa hufai kuvaa hichi. Si umenielewa? Kwa hiyo sije kukutana na hiyo changamoto mara nyingi kwa kitu ambacho nimekifanya mwenyewe.
Kwa kitu ambacho nimeelewa kwamba watu wengi sisi ni stylish, lakini so
Soma design.
Umesikia hiyo? Wengi ni mastylish lakini so designer.
So designer.
Sawa.
Designer ni mtu ambaye ataenda atachukua kitambaa hichi, atanunua na hichi, atatengeneza product yake mwenyewe. Ndio maana unaona wengine wanaweka mpaka brand zao. Sawa. Ila stylish atanunua jeans, ataweka t-shirt, ataweka na raba, ataona amependeza. Huyo ni stylish, anatumia kitu ambacho kishatengenezwa. You get the point, eh? Yeah. Kwa hiyo kila mtu ni stylish. Kila mtu ni stylish. Unajistyle tu mwenyewe utokeje.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. So far nimeona sana like umebase kwenye kuvalisha waimbaji. Vipi kuna baadhi ya wachungaji washawahi kuwavisha?
Ni kweli nishawavisha wachungaji wengi. Kuna Pastor Tony, kuna mchungaji wangu anaitwa Carlos, nishamvalisha. Na wengine tofauti tofauti, wengine wako mikoani wengi sana.
Kumbe hadi Pastor Tony kapita mikononi mwako. Kuna mchungaji mmoja anatrend sana. Huyu anaitwa ni mchungaji anatrend sana, anafurahisha sana. Richard Ananja. Hivi yule ukipewa umvalishe, wewe utamvalisha kwa style gani?
Yule kashavaa mavazi mengi, kashavaa kaunda suit, kashavaa suit zenyewe. Mimi yule nitamtengenezea kitu kinaitwa kaftan, kama nilivyovaa hivi. Na isa mje kumzoea kwenye mavazi kama haya.
Siwe kumzoea.
Yeah, nitamtengenezea vitu kama hivi.
Wewe unadhani akivaa kama wewe atachekesha umo uta
Tafute mwambie WEKISHA Design na zawadi yako. Tengeneza kitu kama hichi, alafu mtakuja mtamhoji yeye sasa.
Bana, mimi nashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kufahamu mengi kutoka kwako, kwa sababu ni actually inawezekana kuna watu wengi kama mimi huwa tunaona watumishi wa Mungu wamependeza, hatujui nani yuko nyuma akiandaa vitu vyote. Kwa hiyo kumbe tumekutana na wewe live na tunafurahi sana. Kwa hiyo kati ya wanaume na wanawake umebezi sana wapi, upande gani? Au asilimia nyingi kwa upande gani na asilimia chache kwa upande gani kwenye kuwavalisha watumishi wa Mungu?
Nimebezi sana na wanaume. Wanawake ambaye nitamtengenezea nguo ya kiume akavaa, mara nyingi ndo waga na deal na mwanamke, lakini wanaume ndo nimebezi nao sana. Si umenielewa point yangu? Mwanamke ambaye anavaa suti nitamshonea. Mwanamke anavaa gauni sifanyi hiyo kazi. Ila naweza nikadesign kwamba unavyoonekana vaa mshono huu, changanya hivi, changanya hivi. Kuna wanaitwa AIC Chang'ombe, wamefanya tamasha lao juzi. Wako kama 180 hivi. Wale watu nimewashonea mimi nguo. You understand? Ila wanawake nimewadesignia kwamba vaeni hivyo, katafuta fundi wao akashona.
Au mwadesigner utafute fundi.
Kwa hiyo mimi hata kwenye kudesign I deserve payment. Kushona ni kitu kingine kabisa. You get the point?
I get the point.
Kwa hiyo nakaa usiku nachora michoro yangu nampitisha mtu.
Nashukuru sana. Lakini wewe ulijitambua lini ukiwa na miaka mingapi kwamba you can design a thing and mtu akavaa akapendeza?
Nilijitambua, ushakuonaga huko kwa labda kwenye kwaya au huko kanisani wanasema tunamsubia mtu fulani aje ndo tuchague sare. Kwa hiyo mimi nilitambuliwa na watu. Nilipokuwa napoa tu mimi mwenyewe na design naenda natengeneza, watu wanapenda. Unajua huko kwenye wale washereheshaji wale ambao wanakaa nyuma ya bibi harusi na bwana harusi wanasema tunamsubia mtu fulani. Kwa hiyo nilivyoona vile nikajitambua tu mimi mwenyewe kwamba naweza nikadesign. You get the point? Yeah. Kwa hiyo watu walinipitisha tu wenyewe.
Kwa kumbe wewe ulianza kwa kujidesignia, watu wakakuona ndo.
Watu wakanipitisha wenyewe.
Lakini wewe unaweza kwa vijana ambao wana wish kufanya kazi kama yako, kwako milango imefunguliwa au kuna kitu wanatakiwa watoe ndio uweze kupata kitu kutoka kwako?
Mtu yote ambaye anapenda kitu mara nyingi asubiri mlango ufunguliwe. Nimeongea vizuri eh?
Nimekuelewa.
Mtu yote ambaye anapenda kitu asubiri mlango ufunguliwe. You understand? Wanasema mwingine anaona embe anasubia likiwa bichi embe unaweza ukalikimbilia na chumvi ukalitumia, sawa? Mwingine anasubia liive, sawa? Kuna watu mimi wananitafuta, naweza nikakuonyesha. Kuna watu wananitafuta mimi sijafungua mlango kwa ajili ya kuwasaidia hao watu. Ila watu wananitafuta na watengenezea njia, na wengine wanafaulu. Na mwingine anaonyesha process zake kabisa, nimenunua cherehani ya kwanza, ya pili, ya tatu. You understand? Ila sijawahi kutangaza kwamba naweza nikafanya hicho kitu. Umeelewa point yangu eh? Nashukuru sana.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu, nikutakia wakati mwema, na hii ni Nish TV, tunakukaribisha tena.
Asante sana.
Asante.